Lala na wababa kabisa, lala na wababa kabisa, lala na waguka. Alafu kesho unakosa bwana, unasema hey, ati nimelaaniwa, familia ya kwetu wataki niendelee, sijui ati maanti sijui wanitaki. Hizo ni laana zako mwenyewe. Umekuwa ukilala na rika ya babako, umekuwa ukilala na maguka yako, umekuwa ukiona uchi ya kina baba zako, laana umeipata kutoka huko. Alafu unakuja hapo unasema unajua wanitaki sijui nini, sasa hata sipati mtoto sizai. Oh, hizo laana umekuwa ukienda ukilala na wazee, ukilala na wababa. Umeacha watoto rika yako, vijana rika yako, unaenda kutafuta pesa. Anyway, hiyo pesa imekusaidia nini? Umefanyia nini na hiyo pesa? Sijui unajua wananionea, wanakuonea wapi wakati umekuwa ukilala na wababa, wakati umekuwa ukilala na watu rika ya babako. Mtoto uko 21, uko 22, umeenda umelala na mzee wa 62. Huyo unataka kuniambia ni babako ama ni kukaa yako? Alafu unakuja unatuambia sasa hapa, hey, hakuna hata kijana ananitaka, hakuna kijana anakutaka aje. Mungu anaweza ruhusu kweli kijana mzuri tu aende kwa mtu amelala na wazee? Hata ukifikiria utateseka, utateseka. Wacha kulala na wababa wewe. Mbwa hii. Wacha kulala na wababa. Unakuja kutusumbua huku hivi nje. Spirit za wababa zinakulemea kwa kitanda, unaanza